Mtazamaji wa Global TV, hii ni kona ya mtaa ambapo leo tumekuja mtaa wa Pemba, kata ya Ndugumbi, kwenye wilaya ya Kinondoni, ambapo limetokea tukio la kusikitisha pale ambapo mvua inanyesha, wewe unakimbia au unajifunika au unakimbilia ndani kujificha kwa ajili ya hiyo mvua. Ninapokuambia hivi sasa kuna wananchi wanalala nje takriban siku 7 mfululizo, na mvua ni ya kwao, jua ni la kwao, baada ya kuvamiwa na kuvunjwa kwa nyumba zao mbili kwenye mtaa huo. Nini kimetokea? Nini chanzo cha kuvunjwa kwa nyumba hizo? Kaa na mimi kuweza kufahamu kila kitu na wanaishiji wananchi hawa. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Rafael. Ndio nakupeleka kwenye tukio zima la kusikitisha namna hii.
Mahali Kanyoni.
Nini kimetokea hapa?
Kilichotokea hapa, tumevamiwa na kuja madalali, polisi wamekuja wakafika wakapanda juu, wanatoa bati. Hatujapewa notice ya kusema ya siku 14 au siku 7. Tumejaribu kuongea hapa, tulitaka hata kupigwa. Watu wameingia ndani wanachukua vitu. Mimi mwenyewe nimepoteza 1,700,000. Wamevunja vunja vitu, wametoa tulivyolalamika na majirani kutusaidia ndio kutupa ile nini oda waliopewa. Ile oda ni feki. Baada ya hapo walipovunja wakamaliza, waliondoka, tukaenda kwa mkuu wa wilaya, tumekwenda kuomba msaada. Tunashukuru mkuu wa wilaya amefika hapa, akazunguka, kaangalia, akaona uongo aliyoutumia huyu bwana kusema kwamba ni ploti namba 138 eti Tandale Manzese, wakati sisi tuko mtaa wa Pemba, Kagera Mikoroshini, kata ya Ndugumbi. Kwa hiyo mheshimiwa ameishaona uongo na ukweli ulipo. Hiyo kesi imeanza, imefunguliwa 88, imekuja kuhukumiwa 92. Huyo walipokuja na hizo karatasi zimetaja jina la marehemu aliyokufa, na huyu bwana mahakamani alishaambiwa kwamba marehemu haruhusiwi kutajwa. Hata Jaji Filipo alisema kama Kisutu waliendesha hii kesi, marehemu ameisha kufa, ni makosa walioyafanya kisheria, marehemu haruhusiwi kutajwa mahakamani, ameisha kufa. Lakini tunashukuru mheshimiwa ameligundua hilo na kufika hapa kwenye tokeo, kwa sababu tulikuwa tumeisha kwenda tukapeleka nyaraka zetu tukampa msaidizi wake, msaidizi wake akampa OCD. Alivyompa OCD Mburahati akamwambia wasije watu wowote wakaja kutaka kutaifisha hao wananchi mpaka unitaarifu. Lakini cha maajabu hakuna kibali walichopewa kwa mkuu wa wilaya, hakuna notice tuliyopewa. Imetumika nguvu, walikuja na mabaunza, mabaunza ndio walikuwa wanatoa bati, wanavunja nyumba, wanafunga milango. Basi walipomaliza hapo waliondoka. Huyu bwana akawa anajitapa na kusema kwamba kinachotumika ni nguvu ya fedha. Kwa hiyo tunaomba, tuna imani kabisa na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu, anafanya mambo makubwa, ni mpenda haki. Tunaomba kama mkuu wa wilaya alivyofika hapa akaangalia sehemu na hukumu inavyosema, tunaomba mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa huyu bana wamuombe nyaraka za ardhi, waje watu wa ardhi waangalie uongo anayoutumia. Mwenyekiti hakuwepo, wala walipofika hapa hawakutaka mjumbe wamuone wala taka kumuona. Hawajatupa karatasi ya aina yoyote, wamekuja kutupa mwisho, na hizo karatasi zimeonekana ni feki. Kesi inatajwa, tunakutana mwezi huu tarehe 26 mbele ya mheshimiwa Jaji Filipo, na alimkataza akamwambia kwamba usitumie nguvu yoyote wala kitu chochote. Kesi kisha toka Kisutu kaenda mahakama kuu mpaka iishe, kwa sababu Kisutu iko chini ya mahakama kuu. Kisheria unatakiwa iishe, kwa sababu wamekuja hapa baada ya kuona hawatendewi haki kule. Sasa leo ni vipi wewe ung'ang'anie kuvunja nyumba zao? Na huyu bwana Aisha kuja kutusumbua mpaka tumechoka. Hii ni mara ya pili anakuja na tutolea vitu, tunapoteza hela. Tunaomba Mheshimiwa Rais, nchi yako ni nchi ya haki na wewe ni mtenda haki. Tunaomba tulipe na hiyo kampuni aliyoileta, kwa sababu wanatumia nguvu, wanatumia mabaunza, wanachukua askari, wanakodi askari wenye silaha, wanatishia watu walikuwa wanapigwa hapa kama nini, utafikiri ni wizi. Kusema ukweli, wanachokionyesha kwenye nchi ya amani inakuwa kama vile tuko Kongo.
Je, wakati wanavunja nyumba hizi hali ilikuwaje?
Ilikuwa ni mbaya, hata mimi niliumizwa hapa, mguu wangu niliumizwa hapa, nilipigwa viatu.
Watu walikuwa wanapigwa sana, askari walikuwa wanawapiga mabaunza. Huyo bwana amesimamia yeye, anachekelea, anasema yeye kinachotumika ni nguvu ya fedha. Huyo bwana aliyowaleta
Na vipi mkuu wa wilaya alipokuja alisema nini kuhusiana na tukio hili?
alipokuja yeye mwenyewe alivyoangalia, alisema hapa ni usanii uliofanyika, hakuna hata ya mita 1000. Sisi tuna umiliki wa hapa, na yule bwana hajaonyeshe umiliki wake, ndio haki itakuwa imetendeka. Kwa hiyo hapa tumekwenda, ni kweli tumeambiwa Jumatano tukutane wote, ingalau nao walete vielelezo, waite watu wa ardhi waje waangalie, haki itendeke. Tulishateseka, hii kesi ni yatoka mheshimiwa, ndio maana kesi mahakamani haziishi. Kesi yatoka 88 imehukumiwa 92. Tulishakwenda Kisutu tukashinda, tulishakwenda mahakama kuu tukashinda. Huyu bwana kaandika, akakata rufaa mahakama ya rufaa, kaandika barua ya kujitoa kwamba hataki kuendelea na kesi. Lakini kilichotushangaza, alirudi Kisutu kafungua kesi, kafungua kesi ile ile, akaomba nyaraka kuja kututaifisha. Sasa sisi kama tulishashinda sehemu zote hizo na nyaraka tunazo, tutakwenda mahakama gani tutendee haki? Huyu bwana yeye ni nani? Na hizi sheria zikoje zinatuchanganya? Tukaombe haki wapi? Ndio tunakulilia Mheshimiwa Rais na Waziri wa Sheria. Hebu mtu akishindwa chini anakwenda juu kutafuta haki, lakini huyu bwana amefika mpaka mahakama ya rufaa, kaandika barua sitaki kuendelea na kesi, karudi Kisutu, wamemsikiliza na wamempa notice za kuja kututaifisha, wakati nyaraka tunazo za ushindi. Ina maana sisi kwa kweli sheria inatuchanganya. Tunaomba Mheshimiwa utusaidie, Jaji Mkuu, waangalie watendaji wako. Kuna kitu kinafanywa pale Kisutu cha ajabu. Tunaomba mtusaidie. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amefika hapa, amejionea mwenyewe. Hakuna hivyo vitu anavyovitaja. Kilicho ushindi ulioandikwa kwenye hukumu na kinachotendeka hapa hakipo. Alipofika yeye mwenyewe kajionea.
Habari yako Mheshimiwa mkuu wa wilaya?
Nzuri wewe. Habari ya mchana.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania, mtangazaji wa Global TV. Nimekupigia mkuu kuweza kufahamu kwenye wilaya yako maeneo ya Tandale kwenye mtaa wa Pemba, ambapo kuna wananchi ambao wanapigwa na mvua na wamedai kuvunjiwa nyumba na watu ambao hawajafahamika ni wakina nani. Labda tukio hili umelifuatilia mkuu?
Ni mtaa gani? Mtaa gani? Gabriel.
Unaitwa mtaa wa Pemba, kata ya Ndugumbi, Kagera Mikoroshini.
Ah, okay. Karibu na kuna mto mmoja umepita hapo eh?
Ndio?
Kuna mto mmoja, kuna mto umepita hapo mbele yake kidogo hapo. Kuna daraja. Si ndio?
Ndio mkuu.
Lalamika hiyo nao. Ngoja nakupigia Gabriel.
Ndio mheshimiwa, samahani mtandao ulisumbua kidogo.
Okay. Ndio nauliza sehemu gani hiyo haswa? Tandale, mtaa wa kata ya Ndugumbi. Sio Magomeni Kagera hapo.
Ndio.
Nataka kujua ni sehemu gani hasa. Kuna mgogoro ambao hata jana nilikuwepo hapo.
Ndio mkuu.
Hawajakwambia kwamba jana nilikuwepo hapo?
Wameniambia kwamba jana ulifika hapa na uliangalia hali. Sasa tunataka tujue nini mwongozo wa serikali kuhusiana na tukio hili ambalo linaendelea na wananchi wakiwa bado wanahangaika kulala nje.
Kuna mgogoro hapo wa muda mrefu sana.
Ndio.
Mgogoro huu wa mwaka 87.
Ndio mheshimiwa.
Sawa, kuna bwana mmoja anasema yeye alinunua hiyo ardhi kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Rashidi.
Ndio.
Sasa Rashidi alipomuuzia hiyo ardhi kama ya ekari 2 hivi, Rashidi akaanza kuiuza hiyo kipande cha ardhi.
Ndio. Ndio.
Nafikiri mauziano yalikuwa kwenye mwaka 86 hivi.
Ndio mheshimiwa.
87 huyo bwana alienda mahakamani. Na hiyo kesi imeenda, na pamoja na hao watu ambao wamevunjiwa hapo pia walikuja wakaunganishwa kwenye hiyo kesi. Ikaenda mpaka mahakama ya rufaa nafikiri. Ndio imeisha kwa huyo upande mwingine kupewa haki.
Ndio.
Kwa hiyo eneo ni ya kwake ekari 2 na apate hiyo ardhi.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa huyo bwana akaenda akavunja hizo nyumba. Amevunja nyumba 4 na nafikiri. Amezua hizo paa.
Na baada ya kupata hiyo taarifa, mimi ilinilazimu sasa nipange kwenda, na jana nilienda hapo asubuhi siku ya Jumamosi.
Ndio mheshimiwa.
Na nilipoenda hapo, nilipoona kwanza hizo ekari mbili huzione sasa hivi kwamba ziko wapi mpaka wapi. Na ekari mbili zilitamkwa 87 na leo hali ni tofauti kabisa.
Ndio. Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa nilichofanya kwamba tunaheshimu maamuzi ya mahakama, lakini tunapaswa tujiridhishe kwamba huyu bwana ekari zake hizo mbili zinaanzia wapi mpaka wapi, kwa vipimo vipi.
Ndio.
Umenipata eh?
Nakupata vizuri.
Na kwa sababu nimefika nikakuta wananchi hapo wananyeshewa na mvua, ilikuwa inanyesha na ni watoto wadogo, nikaelekeza kwamba wakati tunaendelea kushughulikia ili kujua exact huyo bwana eneo lake linaanzia wapi mpaka wapi, hizi familia zirudi kwenye eneo, waezeke, waendelee na maisha.
Ndio.
Umenipata eh? Halafu tutamwambia huyo jamaa sasa hapo tupate vielelezo hivi vizuri kama ambavyo aliwasilisha kule mahakamani kwamba eneo lake ni kuanzia coordinate hii mpaka coordinate hii kwa coordinate, ili tuwe sehemu sasa vizuri ya kuweza kumkabidhi hilo eneo na wengine walioko hapa waweze kutoka. Lakini kwa sasa hivi hizo familia ziendelee hapo, huyo bwana aje, sisi tutampa ulinzi, atuonyeshe hizo coordinates, tutamkabidhi hilo eneo lake kama ambavyo mahakama iliamua.
Lakini pia hawa wenye wanaoishi hapa wanakuwa na malalamiko wakidai kwamba walikuja kuvunjiwa wale mabouncer ambao walikuwa wanavunja, kuna baadhi ya vitu walikuwa wamechukua kama pesa na kuharibu mali. Labda hii nalo imekaaje mheshimiwa?
Sasa tuna hawa mabaunsa ambao mimi kwa kweli nachukia sana kutumia mabaunsa kwenye kuleta vurugu, na mara nyingi imeambatana na matukio ya uvunjifu wa amani na upotevu wa mali. Sasa ikitokea jambo la kwanza, sisi tumeweka utaratibu, kama mtu anataka kufanya eviction, si aje aseme jamani, mimi nilikuwa na kesi nimeshinda, naombeni mnipe ulinzi. Jeshi la polisi watampa ulinzi, ataenda hapa atafanya hiyo kazi vizuri kabisa. Sasa wanapoenda kinyume, maana yake ni kosa la jinai. Kwa hiyo kama kuna watu wameibiwa vifaa, kuna watu wamedhurika kwa namna yoyote, waripoti kituo cha polisi cha karibu. Alafu sisi tutafuatilia kuhakikisha haki inatendeka kwa mujibu wa sheria.
Na wanadai kwamba polisi walikuwepo wakilinda, lakini wao walikuwa wanagombanishwa, yani kwa maana ya kupigwa na wao mabouncer, na hakuna chochote ambacho walikuwa wanapata usaidizi kutoka kwa polisi. Labda nalo limekaaje mheshimiwa?
Sasa hapo mimi siwezi nikalisemea kwa sababu wakati hiyo eviction sisi ofisi wala tatu kwepo. Kwa hiyo tunachotamani kuzungumza ni kwamba polisi walikuwepo hawakuwepo. Kama kuna shida ambayo ilitokea, kuna wizi na upotevu wa mali, viripotiwe pale polisi na sisi tutafuatilia. Ndio maana jana mimi nilikwenda hapo kujionea kwa macho ili tusimamie haki. Sawa? Kwa hiyo waripoti tu nani polisi, watoe maelezo ya vifaa vilivyoharibika na nini.
Sawa sawa.
Kama kuna polisi ambao walienda kinyume cha utaratibu, si hatua zitachukuliwa tu. Zitachukuliwa.
Mimi nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Chadi.
Sijui kuhusu hilo. Sawa.
Asante sana kwa ushirikiano.
Haya, asante sana.
Asante.
Siku njema. Sawa.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.